Are going to understand. They are going to remove.
We are not damaging anything. We are not damaging anything.
No, no, no. We'll discuss everything later.
Yeah.
Let us do what is necessary.
Oh,
We don't want to, we want to obey the law.
yeah.
And what is right is right.
Papers, anything?
But
Huh?
You want to see any papers, anything?
we'll see it later. Let them just
Yeah, we can see it.
Oh,
catch it.
You have your papers with you.
Yeah.
yeah, it is ready at the office. I just rushed Diamond Plaza.
Where's the office? Why don't you come with the papers to our office?
Diamond Plaza. Yeah, that is. Let us do it properly.
Okay, you can come with the paper, see the paper. If they are wrong, then you can
Yeah.
But even our officers are coming with their papers, I
demolish.
Yeah.
think.
Okay.
How far have they reached?
So whatever it is, they are very fair.
Akina,
Mogailene papers.
You want me to order the papers here now?
Yeah, just bring them, bring them, bring.
you have them right now.
In 5 minutes it will be here.
I can tell the office to bring it.
Okay. You can bring them, we go to the office and peruse the papers.
Yeah, fine. But one thing I can tell you, Mother, what is right, what is fair, they
Otherwise, we are not touching any of your valuable.
Yeah, that's fine.
are going to be very fair.
That's right. That's right. That's right.
The county is going to be very fair to whatever is going to happen. Am I right, sir?
Yeah.
Your Excellency.
Yes.
Okay, so let's get the papers and we show them.
Okay, I'm just arranging for
Yeah. Yeah.
We're just doing our work. We don't have any problem with
Yeah, no, no.
Sawa.
you, sir.
It will be cooperated 100% from this side.
We don't want to damage anything.
Fine. Yeah.
Let me arrange.
Yeah, just arrange.
Yeah? Thank you.
Okay. And then also work on the new Thigiri, the
Yes, we'll get you
Hata hiyo iko
new
all the papers.
tayari.
Muthaiga,
Kwa nyumbani Mombasa.
All the papers.
where you put, there's a mall you've put there.
Ashraf Bayusuf.
Yeah.
Huh?
That there's a mall you've put on around Muthaiga, new Muthaiga area. The new Thigiri Road.
No, there's no more.
Yeah, thing that is right. So get all the papers.
Yeah, that's right. But all papers are there.
But that is a county dispensary and a nursery school for the county.
Yeah, that was, then the change of user was done. Everything
But how did
Get,
we have.
you acquire the plots?
Huh?
yeah, so
How did you acquire the plots?
I bought it from the bank. I read them vizuri.
get the papers
Okay.
I bought from the bank. Even this is charged with the bank.
Okay, we'll wait for your papers before you demolish anything. We'll give you time, eh?
Okay. Okay, thank you.
Okay.
But give time, let's sort out, okay?
Okay. Okay. Till when? You need time till when?
by Monday.
Give me, no, give.
Na plota. One moment. Mwambie. Nimekubali.
Yeah. He's the occupant here.
Mtu wangu wa Mombasa.
Eh.
Ndugu yake Mabu plota.
I know, you are my friend, but you
Which year did you buy
Huh?
see, when it comes to
from the bank? Dakika moja tutoe magari.
No, it is work.
work, there is no
It is work.
1970.
boss, hatubomoi gari yako.
Tutoe magari.
Sikiza, hatugusi gari yako.
Sasa notice ilikuwa siku 7, nimepata jana. Sinitoe nyumba yangu nimbebe bara moja na please.
We are not demolishing anything.
Sikiza, no. Sikiza, boss.
We are not demolishing.
Listen.
Yeah.
How long you need to remove your valuables?
By Wednesday natoa according to the
I'll give you 14 days. I'll not
Huh?
Sawa.
touch anything.
Thank you.
Take it from me.
Thank you.
Thank you so much. God bless you.
Yeah, we are not touching anything.
God bless you.
We are not that malicious, my friend. Sawa?
Sasa mimi na arrange na papers, huh? Then time I call, huh?
Yeah.
Thank you.
Sawa, sawa.
Thank you, brother.
Okay.
Thank you, thank you.
So that one will not, we will give you time before you demolish. No, they are going there in the morning.
Ona karatasi kwanza. Just see the papers, alafu chukua action, hakuna problem.
Ah, yeah. Okay.
If we are wrong, sawa sawa tu.
And so I know, my friend, but me, when it comes to work, my friend, no friendship, my friend.
Sawa sawa tu. Kazi ni kazi, sawa sawa.
Yeah. So, so you better bring the papers or you serve me with a court order.
Okay. Yeah.
Otherwise, they'll
Court order iko ya zamani, bado renew, lakini court order iko. Against city council iko.
tutajaribu mahali tunaweza.
Please.
But kazi ni kazi, my friend.
Alright.
I'm very sorry for what is going on, but
But let me bring the papers. Just go, keep your team to check the papers.
no problem. No problem. In the meantime, we remove the cars, we put our fire engines here.
Okay, thank you.
So ambia Mebubu, usibomoe kitu. Hatubomoe kitu. Sawa? Just take your time.
Sawa.
Wewe usibomoe kitu wewe.
Walikuwa wanatoa ile chuma ilikuwa hapo, ile chuma ilikuwa hapo ndio hiyo injini.
Huyu ni mtoto. Usiguse kitu yao tafadhali. Ukichukua shamba yetu ya umma basi. Boss, sigusi kitu yako yoyote. Just don't panic.
Nashukuru sana.
Hakuna mtu kumwangalia.
Yaani since my time mimi tuko na wewe. Tangu zamani Mombasa.
I know. When it comes to work, there is no friendship.
But they are doing what they have to do. They have given you enough time. When you ask for 3 days, they've given you 14 days.
Even you can, we
Sawa.
Please appreciate and thank you.
are talking about what this structure here.
Yeah.
You will not touch it.
Okay.
Sawa, sawa. Thank you.
So,
Thank you so much.
So just respect. Am I right?
Sawa.
Hatutagusa kitu yako boss.
Sawa, naleta
Naikare tu bobo chak.
Take your time, even take even 30 days, even a month or more.
Thank you.
Yeah? We just need the space for our fire engines to park here.
Sawa.
Yeah.
Haya, thank you.
Sasa.
Haya. Nangoja matokeo.
Yeah. Na pia sheds labda. Hata watu wazamlipa hizi tufanye ofisi. Alete damage yake ya hapa tumlipe. Kuna fire officer wetu wa zamani ako hapa. Anajua history. Kuna yule demo anajua history ya zamani ya hii plot.
Ako ako huyo mama.
Tafuta yule demo. Kama hapa hebu katafuta kwa mama.
Hebu nikalete.
Yule mtu wa uniform mama. Akalikuwa huyu kuja wewe. Wewe unajua history, kuja hapo. Kadhenga amefika wapi? Tunangoja minister wa lands naenda sasa we can proceed.
Ndio huyu.
Ndio nyinyi mpate.
Mpaka tena
Sio unajua vile mmeteseka hapa kajua ya zamani.
Situkue hii side juu ya juu.
Kaka simame hapo.
Tukae hivi.
No. Simame hivi.
Oh.
Niko auntie, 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 auntie. Come this side.
Naomba ukuje hapa.
Unajua tunataka tukimbize kule 7 na 9. So tukikaa nini sawa.
The first time Yusuf leo
Hivi sasa.
Nichekie.
Sound check 1 2. Sound check 1 2.
Yes.
Sawa. Hakuna? Hakuna sauti?
Si hata wewe unamtumianga nini Willis.
Hakuna sauti. Sound check. Sound check mic. Mic test 1 2.
Hata Kiswahili. Hata Kiswahili. Hata Kiswahili. Ongea ile lugha unaelewa. Kizungu ni foreign language. Siku sio ile lugha yako ya kanjo ya zamani. Haya. So mimi nitaanza na kupatia hewa.
Kidogo
Haya, mwanzo basi ndio unasema.
Tuko sawa. Songesha karibu.
You ask me questions.
Tueleze mbona leo tuko hapa katika eneo hili la Gigiri.
Tuko eneo la Gigiri leo kwa sababu jana tulipeana warning na tukasema public utility zote lazima za kaunti zirudi. Unavyoona hapa kuna plot zaidi ya tatu ambazo historia yake naielewa kutoka nikiwa mjumbe, tulikuwa na hili swali bunge ya senator. Hii ni fire station ya kuhudumia wananchi wa Gigiri, Runda, Nyari, Wangige na hizi area za pande hii. Na Ruaka ni kiwanja ambacho kilikuwa kimenyakuliwa. Kwa stakabadhi, ukienda kuangalia kwa kaunti unapata hii ni sehemu ambayo iliwekwa kando kwa sababu ya ikuwe fire station ya pande hii, kwa sababu ya Nairobi unaona iko na shida mingi, bado jam iko. So emergency ama dharura ikitokea pande hii, tunataka tukuwe na fire station pande hii kuliko kutoka town. Tunaweza kuwa tunaokoa maisha tukiwa na fire station kama hapa. Kwa hivyo tumekuja kwa njia nzuri, njia ya kirafiki, Hatutaki kuvunja kitu ya mtu. Tumewambia hii shamba ni ya county na wanajua history ni ya county. Tumewambia watoe magari, wametoa, na sisi tuko na permanent solution ya hii area. Naona tayari chief officer wangu hapa wa disaster management, security compliance wako hapa, na tumeshaweka fire engines ambazo zitakuwa hapa on a permanent basis. Tutaweka officers wetu hapa. Kuwa na shida ya moto pande hii, si lazima fire itoke town, zitatoka hapa. Na si hapa peke yake, bado kuna Ruaraka site ya fire station ilinyakuliwa, stakabadhi tuko nazo, tunaiendea hiyo. Bado kuna new Muthaiga Thigiri Ridge Road, kuna nursery ya county ambayo ilinyakuliwa ikawekwa mall na mwenye tu hii yule alinyakua hii akanyakua hapa. Kuna bado health dispensary ya county bado imenyakuliwa hapa. Kuna ile High Reach clinic ambayo ilienda pia tunaiendea, na tunaendea kwa njia mzuri, si kwa njia malicious ya kubomolea watu, ya kupigana na watu. Hatutaki vita. Haja yetu ni mali ya umma irudi. Kama mwenye hapa ni rafiki yangu mkubwa, amekuja hapa akinilia Sonko ni rafiki yangu, lakini unajua ukishaaminiwa na umma kuchunga mali yao, urafiki, undugu, familia inakuwa kando. Lazima tuoneshe Wakenya kuwa kazi inafanyika. Bado kuna nursery school imenyakuliwa pale Upper Hill, tunaiendea. Kuna Riverside na Primary School imenyakuliwa, tunaiendea. Kamukunji High School tunaendea. Kwa jumla mali zote za umma tutaziendea kwa njia polepole, si kwa njia ya kubomolea watu, kwa njia ya kuongea na wao kibinadamu.
Na tumefahamu ya kwamba mwenye hapa amesema kwamba kunazo stakabadhi za kuonyesha kwamba alimiliki shamba hili katika hali ya halali. Sijui una lipi la kusema kuhusu hilo?
Wengi wanasema ni hali ya halali. Kwa mfano mwenye hili shamba tumepata mama mwingine akasema hata yeye amepewa lease na mwenye hapa, lakini story tunaielewa. Hii shamba historia yake inaeleweka, ni ya Nairobi City Council that time, iwekwe fire engine. Katikati ukora ikatembea, akapata shamba, whether ni allotment, hiyo ni mahakama itamsaidia. But sisi shamba zetu sote kwa sasa tunazichukua, tuko na historia yetu, tunaelewa. Niko na machief officer wangu hawa ndio accounting officers, wanajua kila kitu. Na ukiona tumekuja mahali tumefanya uchunguzi, tukajua mahali ni yetu. Kama South C mahali nilienda juzi, barabara tumejenga mzuri 3 kilometers. Hatuwezi zunguka estate kwa sababu aliyekuwa commissioner wa mashamba, sitaki kutaja jina lake, alisema hiyo area ni yake. Tulipochunguza tukapata hiyo ni playground ya South C na ameencroach, amejenga paa kwa barabara. So wananchi zaidi ya 100,000 hawezi kupata maendeleo in terms of barabara kwa sababu commissioner of lands mmoja wakati wake aliabuse power zake, akanyakua ardhi ya umma akaifanya yake na bibi yake na familia yake. Hiyo ndio uongozi ambaye kwa sasa Nairobi hatutaki. Ni rafiki yangu, lakini tumeangusha ukuta, barabara imepita na bado tutaangusha hiyo ukuta ingine iliyobaki. Tutajenga playground. County Government of Nairobi tuko na pesa sasa, pesa ya maendeleo, tutaweka po playground, merry-go-rounds, tutaweka slide, tutaweka kiwanja ya mpira ya watoto wa maestate kucheza, na tutafanya hiyo Nairobi yote bila kubagua mtu yoyote yule. Playground zote za estate kila mahali Nairobi zitarudi, whether imenyakuliwa na nani, whether ni rafiki ya Sonko, ni bibi ya Sonko, ni nani, ni minister anajiona na rais, anajiona na Sonko, tutaregesha kwa njia ya heshima, kwa njia ya kuheshimu binadamu na wananchi.
Na pengine kando na hili la hapa, tumeona kwamba majumba kadhaa ambayo yako katika ardhi za mito na hata road reserve zimekuwa zikivunjwa kwa siku za hivi karibuni. Je, baada ya kubomoa haya majumba, kuna lipi ambalo serikali imepanga kutumia hiyo ardhi?
Niko na chief officers wangu wataongelea hilo, lakini kwa ufupi tuko serious na hii maneno. Tumeona mafuriko Nairobi yamekuwa akiua watu miaka mingi, maji kutoka kwa mito high flow vizuri. Kelele mingi ilikuwa majuzi, Sonko afanye kazi, Nairobi imefurika. Kama Brookside Drive barabara ikijengwa within miezi 4 inaharibika, lakini ukienda pale manyumba ziko juu ya mto, mto umenyimwa nafasi ya kuflow vizuri. Storm water haiwezi kuwa absorbed kwa mchanga. Kila mahali ni smiti smiti, watu wamejenga. Hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya and kwa ile Nairobi Regeneration Team ambayo ni partnership between national government na county government, tutaendelea ku reclaim hizi riparian zote. Watu wanaelewa nini inaendelea and we are very serious about it, na si hao peke yake. Factory zote Nairobi nimefanya uchunguzi yangu mimi mwenyewe, Industrial Area, Enterprise Road, kila mahali wenye factories nawapatia notice ya 21 days kuhakikisha uchafu yote inatoka kwa Factory zao waste yote ikuwe connected kwa sewer line, iende kwa main sewer, kwa main sewage, badala ya kudrain uchafu kwa slums, kwa ma estates. Hiyo tutakubali. So today is day one na tutafanya hiyo officially nikirudi kwa ofisi. All the factories in Nairobi tunawapatia notice within 21 days. Tutafanya inspection na make sure waste, chemicals, uchafu, maji wanatoa maji taka kwa factory iingie kwa sewer line, iende mahali sewer inaenda. Hatutakubali uchafu imwagwe kwa wananchi.
Na pengine tunaweza kujua the other target buildings along this 40 kilometer stretch ya Nairobi River zenye zimekuwa targeted kubomolewa.
So many. There is a comprehensive list which we have released. Sijaicram yote, but ni buildings nyingi ambazo tunaenda kuzitarget under that Nairobi Regeneration Committee. The PC yako pale, tuko na mambo mingi mingi, and I'm happy I think my chief officer Lance is here. He's the right guy to answer that question because these are our accounting officers. So he wants to know how many more buildings are we targeting them for demolition?
We have already about 4,000, which will continue, and the progress is on. And even today, our people are in Nakumatt area, where they will even Woodgrove. They are going to demolish the houses there.
Kuna fununu ya kwamba hekalu la Wahindi lile la Oshwal pia liko katika msururu huo wa nyumba za kubomolewa. Je, ni ukweli?
A notice has already been issued, even to that it's called what?
Temple.
Yes, it has already been issued. A notice is already issued. We are not selective. We are doing this for the common good. We are doing this for all. It is not selective.
Maybe on that one, if I may chip in, because I'm the governor of the capacity, we respect all our religious institutions. What we're going to do, yeah, because hii ni mambo ya Mungu ya nini na nini na nini. We are going to allocate shamba, hii temple ijenge mahali ingine. That one we will consider that because pia hatutaki kucheza na Mungu na religious institutions. Yeah, but he's right. Whatever you said is right. They've already been served with a notice, but we will allow them to remove all their valuables. Yeah, hatutaki kuwa malicious, as I've said, but we are going to allocate land some other areas. We've got plenty of county land. Wajenge temple yao huko, but there it has to be removed. Yes.
Pia Bwana Waziri, swali la wengi ni kwamba kwa huu msururu wa majumba 400, labda jumba la Taj Mall 4,000.
4,000.
Jumba la Taj Mall limekuwa likiongelewa kwa siku nyingi sana.
La Taj Mall likiongelewa kwa muda mrefu.
Sijui kama lipo ndani ya msururu wa majumba 4,000.
I have to confirm that one because remember when we were doing the Outer Ring Road, it was already declared to have occupied part of the road and it was supposed to have been brought down. The reason why it was not, we don't know. But that was the national government which was supposed to carry out that.
I think we were served with a court order on that, but again, I think it has already lapsed. But even if it hasn't lapsed, we are going to court, set it aside. The encroached area has to be demolished, whether it's Taj Mall, whether it is who, the encroached area has to go down. Yeah.
When are we going to see this happening? Because Taj Mall imesemekana muda mrefu.
We have to bring it down, but not the entire building. The encroached parts, the area which is affecting the road, the outer ring road, that one has to go down. Take it from me. You can take that to the bank.
Governor, you spoke about notices. How much time are people being given to remove their things from their buildings? Because most of them are talking about not getting enough time for notice.
No, we will, we are human beings. We will do it in a human way. We don't want to be malicious. We'll give them time to remove their belongings, their valuables. Then at the end of the day, the building has to come down. Yeah.
Okay.
Asante sana Gavana.
Asante.
Oh, unataka kuongea kitu haya. Huyu anajua historia hapa, acha pia aongee kitu kidogo. Amekuwa akajua miaka mingi. Haya, sema tu Kiswahili.
Niliajiriwa wakati wa Nairobi City Commission. City Commission ikaisha kwa kuja City Council. City Council ikaenda ikakuja City County. Hapa kulikuwa na kibao kubwa sana ya kuonyeshana hapa ni fire station. Na sisi ndio tunapatanga shida na mhadhara wakati janga limetokea. Kuna kijiji kiko hapa chini kinaitwa Githogoro. Unapata kutoka fire station headquarters kufika hapa ni shida, sababu barabara imeshikana jam, hauna ruhusa ya kugonga gari ya mtu, lazima urespond in time. Ambulance inafuata fire engine, na sasa ukifika pale umechelewa, moto imeenea, unaambiwa umeshindwa na kuwajibika.
What to explain kwa hiyo map? Kwa shida gani?
Ni hayo tu.
Jacob, you can get some more facts from our chief officer ya map. Huyu ndio custodian wa documents.
You know, this land, when this area here was subdivided, this land was earmarked for a fire station. If you get the very old maps that were made by the director of survey, it was even written fire station. But after some time, somehow it changed hand. We have tried, including the chief fire officer, who I believe is around, We have tried to get back this land, but always we get roadblocks.
Is around.
But this is a fire station. Take it to the bank. When this land was subdivided, this was left as a fire station.
Thank you.
And we're not doing this for publicity, eh? We are doing our work. Sawa sawa. So bear with us hiyo maneno tuelewe.
Tunaweza ona hii map.
Eh.
Tunaweza ona hii map.
Unaonyesha map hiyo. Kando kando nini nini nini. The right person to show. Sasa tunataka mama hivi hapa.
Mimi niliangusha mambao hapa ma 25. Niko na 25 bob tu kwa mfuko.
The map. The blue area marks the land for the fire station.
It is upside down. Rotate it, please. Yes, like that. Yes. Explain now.
The blue area you find on this map marks the area that covers the fire station. You can see it borders that building there and then goes all the way to this road down here. The other boundary is that road on that side. So this land was left for a fire station.
Na basi iweje
And when was that?
atoe na makaratasi ya hapa pia.
When
Sasa ndio wanasema vile hiyo ni mlango wa nyuma sasa. Hiyo ni mlango wa nyuma. Ataenda kwa mwenye alimuuzia amregeshee pesa yake. Haya. Sima makamera ujenge watu.
This is